Thank you, Your Excellency. Hamjambo. Hamjambo tena. God is good and all the time. Wapi nduru na shangwe za His Excellency the Deputy President? Your Excellency, unajua umekuwa rafiki yangu for a very long time. Na leo nimekusikiza sana sana sana. And I think we got back the deputy president that we had lost at some point. Mnajua mimi nilikuwa pale wakati tulikuwa tunashauriana na wabunge wengi kutoka mlima, ni nani aliyefaa zaidi kuwa deputy president yetu. Na kwa hiyo wakati 90% ya wabunge wakasema Kindiki. It was actually karibu 99%. Lakini kukaenda hivi, kukaenda hivi, lakini mwishowe tukampata yule ambaye alifaa zaidi. Lakini yaliyonileta hapa leo sio hayo. Wakati mmeona nimechukua hii simu kwa sababu kuna verse ya Biblia nataka niwasomee. Na ni ya muhimu sana hii verse, nataka muisikize vizuri sana. Na kwa sababu ni ya umuhimu nitaisoma kwa both old language na hii the New International Version. Luke 16:27 to 28. I'm reading it because I almost became a priest. Inasema, "Then he said, I pray thee, therefore, Father, that thou wouldest send him to my father's house. For I have five brethren, that he may testify unto them, lest they also come into this place of torment." Nitasoma kwa lugha ingine, kwa another version, the New International Version, ndio muelewe zaidi. Inasema, he answered, "Then I beg you, Father, send Lazarus to my family, for I have five brothers. Let him warn them, so that they will not also come to this place of torment." Mimi niwaambie watu ya mlima, ile sarakasi na mchezo ambayo nimeona pale mlima ikome, kwa sababu mimi nakuja hapa kama testimony. Mimi ni mbunge na sio mbunge wa first term. Mimi ni mbunge sasa ana serve 3 terms. Na nimekuja hapa kwa nini? Niwaelezee hiyo mchezo nimeona inachezwa mlima, tuliicheza, na niwaelezee tuko wapi saa hizi baada ya kucheza hiyo mchezo. Sisi tulikuwa kwa serikali na mtu ambaye aliitwa Kalonzo Musyoka akuja mara mchezo mchezo hivi akaanza kuambia watu kaeni ngumu, mara sijui oh, sio lazima ukuwe kwa serikali, ni haki yetu, oh sijui nini. Akakuja akatengeneza kachama yake inaitwa Wiper. Akaanza kuzunguka pale pale kwa Wakamba peke yake, anazunguka hapo hapo, akazunguka hapo hapo, aka incite Wakamba, msiingie, si lazima muingie kwa serikali, ni haki yenu ya katiba, mtapewa. What you don't know ni kwa hiyo siku yote huyo muungwana baada ya kutengeneza kachama yake akawa kila wakati anapata wabunge kama 10, kama 15. Hawa wabunge wanampatia pesa baada ya kila mwezi, lakini Wakamba wanaendelea kuwa nje ya serikali. And therefore I beseech you, I beseech you, if you continue, mkiendelea na hiyo mchezo, mtajipata mahali ambapo sisi Wakamba tumekuwa nje ya serikali kwa miaka 20. Kwa miaka 20. And I am telling you, we had a deputy president like yourselves. We have one here. We never even had ministers as you people have. Mimi nashangaa nyinyi mko na serikali karibu yote. Mnashughulika nini na jamaa ambaye ametupa mbao? Na mko na maministers.
Muko na deputy president.
Haya. Haya.
Nikimalizia ya mwisho niseme hivi. Hii Kenya hatujakuja juzi. And us Kenyans forget very very fast. Nimeona ati wengine wanazunguka wanawaambia muachilie hii serikali mukatengeneze hii ambayo iko na deputy president, the second most powerful person in this government. Ati mukashikane na wengine wamekuwa sasa wazuri sana, wamekuwa wazuri. Kina Matiang'i wamekuwa wazuri sana, eh? Wamekuwa Mungu sasa. Juzi tu wa Kenya nyinyi ndio mlisema under their watch Wakenya wanauliwa, wanatupwa River Yala. Under their very own watch. Sasa ndio wamekuwa Mungu. Nyinyi na waambia watu ya mlima, kama mimi kama Kawaya nimesurvive kutetea hii serikali single handedly katika Ukambani. Na hii kura ambayo imepita ya rais wetu tuliweza kunyakua kura 250,000. Na niliyesema afadhali nipoteze kiti yangu, lakini niambie watu ukweli kwamba I will not be part of any team leading my people to opposition. I want to ask you people wa Mlima, please don't be party to any team that is leading your community to opposition. And I know you, especially watu ya Mlima, you are a clever community. Please don't lose it. Mimi najua kwa sababu gani? Kwa sababu niko na Mkikuyu kwa nyumba yangu, nimeoa Mkikuyu. I know they are clever people. Please msiwachilie serikali. May God bless you all.
Thank you very much. Thank you, Mheshimiwa Kawaya. Wapi makofi ya mheshimiwa? Lakini wewe mheshi, umelipa mahari? Sio ngura na ruracio. Umerashia? Ya ngurario umemaliza kila kitu. Bas. Nataka tusikizane hivi kwa sababu ya muda. Unajua niliwaambia msiwe na haraka, although I'm told lunch is ready. Lunch iko tayari. What we do? Hapana, achana na hiyo kitu. Achana na hiyo kitu.